Running, he's running. Okay, everybody.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji channel yako pendwa kabisa DonMooSTUDIO. Langu jina ni Shehe Don au Don Mwamnyika, karibu tena katika kipindi cha utapeli, uweze kuwatambua matapeli na njia zao. Tuko katika episode ya 4. Hapa nataka nikupe tena njia nyingine ambayo watu wanaweza kuibia pesa yako kiurahisi kabisa, yani kiurahisi. Pesa ambayo iko kwenye simu yako na unawatumia wewe mwenyewe kabisa. Inakuwa vipi? Unapigiwa simu, hasa hasa wanapiga simu. Wakipiga simu utapokea, ukipokea atakwambia mimi ni mtu kutoka huduma za wateja, atakutajia pale mtandao ambao anautaka yeye. Akishakutajia atakwambia kuna mtu ametuma pesa kimakosa imeingia katika simu yako, kwenye akaunti yako kulikuwa kuna shilingi ngapi? Wewe sasa kama unakumbuka utataja, kama hukumbuka utaambia ngoja niangalie. Atakwambia kata simu alafu angalie then utanipigia au atakupigia. Wewe utaingia pale haraka haraka utaenda kuangalia kuna shilingi ngapi. Kama kimfano, natoa mfano, kama kuna 10,000 utapiga simu alafu utamwambia bana kuna 10,000 kwenye simu yangu. Atakwambia tazama vizuri hapo kama kuna message yoyote ile ambayo inaonyesha kama kuna ongezeko la pesa. Wewe utasema mimi sijaiona, atakwambia labda ni kutokana na mtandao unasumbua. Hebu subiria basi uangalie angalie kama dakika kadhaa hivi, ukiona wewe message basi unipigie simu au nitakupigia simu muda si mrefu. Sawa sawa. Basi pale ukikata simu, sababu ushamwambia kuna 10,000, yule bwana atatuma sasa nini? Atatuma pesa. Kuna njia mbili za kutumia. Kuna ambaye anaweza akatumia njia ya kwake yeye kama yeye kwa kutumia simu yake kwa kutumia message ya mtandao, na kuna mwingine anaweza kutumia kabisa pesa moja kwa moja. Wengi tunatambua njia moja ile ya nini? Ile ya nambari ya simu, kwamba ikikutumia ukaona nambari ya simu ujue basi huyu ni, lakini yeye anaweza kutumia pesa kabisa, akakutumia kama ni shilingi 10,000 akakutumia pap, ukaona message kabisa ongezeko la pesa limeongezeka shilingi ngapi? 10,000 imeingia pale, kwa hiyo sasa hivi una 20,000. Utampigia simu kama wewe ni mwema mcha Mungu, au yeye atakupigia simu baada ya muda, alafu utapokea, utasema nimeiona message bana. Umeiona message? Ndio ndio. Sikiliza vizuri atavyokuambia. Atakwambia vipi? Imekuja 10,000. Kwa hiyo imekuwa shilingi ngapi? Imekuwa 20,000. Sawa. Sasa sikiliza. Huyu mtu kwa sababu ni mwema, ameona wewe umefanya wema, wewe ni binadamu, mtumie tu 5,000, wewe mtumie 5,000. Iliyobakia hiyo yote wewe chukua. Wewe utapata nini? Utapata kitu, utasema hapa nimewini. Atakwambia tuma kwenye namba hii hapa ili umtumie pesa. Basi wewe utafanya nini? Utakata simu. Ukishakata simu, yule bwana pale umekata simu tu, haraka anarejesha muamala. Sasa kutumia 10,000 anarejesha ule muamala wake, ile hela inarudi kwake. Hii ni njia ya pili. Na ile njia ya kwanza akituma message tupu, yani ametuma message ambayo hajatuma pesa, wewe ukaiona kwamba ongezeko la pesa lile. Ukienda pale utatuma pesa ile shilingi ngapi? Utatuma shilingi ile 5,000. Ukituma shilingi 5,000 pap, kwa utakuwa umekata kwenye ile 10,000 yako ambayo unayo kwenye simu. Kwa utatuma 5,000 alafu yeye kule ataipokea ile pesa imetoka hiyo. Kwa hiyo wewe pesa imefanya nini? Imepungua. Utatu message inakuja pap na kiasi fulani. Oho, mbona pesa iko ndogo vipi, imekuwa vipi? Baadaye ukaenda kutoa hela unashangaa pesa hauna. Kwa hiyo huu ndio ujanja ambao wengi wanaotumia sana, na watu kadhaa hivi washaushtukia, lakini bado watu wengi hawajautambua. Kwa hiyo shtuka sana. Ukiona kuna ongezeko la pesa, akikwambia umrudishie pesa, utamwambia bana, wewe nenda kwa wakala huko airudishe hiyo pesa ambayo imefanya nini, imekuja kimakosa, au wewe mwenyewe humu unaweza kuingia kwenye simu yako kairudisha hiyo pesa, mimi sitoitoa, wewe rudisha pesa. Yaani wewe ndio ukajifanya unamrudishia ile pesa, imetoka hiyo, utabaki unalia. Shukrani sana. Langu jina Shehe Don au Don Mwamnyika, karibu sana katika kipindi chetu cha uweze kuwatambua matapeli.